Mbinguni tunakushukuru sana. Imekuwa ni siku nyingine tena ya kipekee ambayo Bwana umetujalia neema ya uzima. Tuko tayari basi kusikia neno lako. Tunaomba Bwana ukaseme na maisha yetu. Bwana ukatujenge na kutuhudumia. Nipe neema mtumishi wako kusema tu yale ambayo Bwana umekusudia kwa ajili ya maisha yetu katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya wote waliopo katika kanisa hili wakati huu. Asante kwa ajili ya wote wanaotufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante kwa ajili ya wale wanaotufuatilia kwa njia ya redio. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana nguvu yako isiyozuiliwa na umbali itakwenda kuyagusa maisha yetu, kutubadilisha na kutupa hatua nyingine. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kujifunza somo linalosema mambo muhimu kila Mkristo kuyakataa anapoingia mwaka mpya. Mambo muhimu kila Mkristo kuyakataa anapoingia mwaka mpya. Mambo muhimu kila Mkristo kuyakataa anapoingia mwaka mpya. Katika mfululizo wa somo hili tutaangalia mambo ambayo Roho Mtakatifu atatupitisha kwa kina tupate kuona na kuelewa ni vitu gani kila unapoingia mwaka mpya ni muhimu kuvikataa. Ninaomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Mwaka mpya ni fursa mpya ambayo Mungu ametupa ili hali zetu ziwe bora zaidi ya ilivyokuwa jana. Andika jambo hilo, litakusaidia. Mwaka mpya ni fursa mpya ambayo Mungu ametupa kwa lengo la kutaka hali yetu iwe bora kuliko ilivyokuwa jana. Wakristo wengi mnafurahia sana mnapomaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine. Na mwaka mpya unaweza ukagawanywa kwenye makundi makubwa mawili. Inawezekana ukawa ni mwaka wa kalenda ile ambayo dunia nzima inatumia ya kwamba taifa limeingia kwenye mwaka mpya. Lakini mwaka mpya unaweza ukawa ni ule mwaka wako wa kuzaliwa unaposherekea kuingia mwaka mwingine katika siku ulizojaliwa kuwepo kwenye uso wa nchi. Bwana asifiwe sana. Na katika kila mwaka yako makosa ambayo tumeendelea kuyafanya, makosa ambayo kwa namna moja ama nyingine yanayagharimu maisha yetu. Tunafurahia mwaka mpya kwa kuongeza mwaka, lakini hakuna kitu kinachobadilika kwenye maisha yetu. Mwaka mpya ni fursa mpya ambayo Mungu anatupa ili hali yetu iwe bora kuliko ilivyokuwa jana. Kumbuka tunajifunza somo linalosema mambo muhimu kila Mkristo kuyakataa unapoingia mwaka mpya. Mambo muhimu kila Mkristo kuyakataa unapoingia mwaka mpya. Bwana asifiwe. Ngoja nikuoneshe vitu fulani hapa vitakavyokusaidia. Yako mambo mbalimbali. Jambo la kwanza la kulikataa unapoingia mwaka mpya, kataa kubaki katika hali moja. Jambo la kwanza ambalo tutaliangalia leo kwa kina na hatutakwenda kwenye jambo jingine kwa siku ya leo. Hali ya kwanza au jambo la kwanza kulikataa unapoingia mwaka mpya ni kataa kubaki katika hali moja. Naomba nikwambie jambo hili litakalo kusaidia. Sio mapenzi ya Mungu maisha yako kubaki katika hali moja kwa muda mrefu. Si mapenzi ya Mungu maisha yako kubaki katika hali moja kwa muda mrefu. Mabadiliko kwenye hali ya mtu ni kiashiria cha uhai uliopo kwenye maisha ya mtu. Sifa mojawapo ya kiumbe hai chochote ni kukua na kuongezeka. Mungu anakusudia Kila eneo la maisha yako unapoingia mwaka mpya, unapoongeza siku za kuishi kwako, kila eneo la maisha yako lipokee badiliko ambalo ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Wakristo wengi mnaingia kwenye mwaka mpya, mnasherekea na kushangilia, miezi inaanza kukata na kusogea, lakini inapofika mwisho wa mwaka mpya ulioingia, maeneo mengi kwenye maisha yako yamebaki kwenye hali ile ile ambayo ulikuwa nayo kabla hujaingia mwaka mwingine. Na shetani amezifunga fahamu zenu, anawafanya kusherekea mwaka mpya, lakini hamsherekei mabadiliko chanya yanayoweza kutokea kwenye maisha yako. Dalili mojawapo ya kiumbe hai kilichokosa uhai ni kukosa matokeo, kukosa hatua katika ukuaji wake. Kwa lugha rahisi, tuna Wakristo wengi ambao mko hai, lakini maeneo mengi ya maisha yenu yamekufa. Wengi mko hai, lakini maeneo mengi ya maisha yenu yamekufa. Yako vile vile yalivyo. Hakuna kitu kinachotokea, hakuna kitu kinachobadilika. Mungu amekusudia kila siku za maisha yako ionekane hatua, unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Angalia Mithali 4 na mstari wa 18. Mithali 4 na mstari wa 18. Anasema hivi: bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo. Njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo. Alafu anasema ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Nataka uone neno ikizidi kung'aa. Njia ya wenye haki haibaki katika hali moja. Anasema ikizidi, maana yake ikiongezeka, ikiwa bora kuliko ilivyokuwa jana. Kila eneo la maisha yetu Mungu amekusudia lipokee uhai na lisibaki katika hali moja kwa muda mrefu. Wengi mnafurahia mwaka mpya, lakini maisha yenu yamebaki kwenye hali ile ile. Unapoingia mwaka mpya, moja ya kitu muhimu kukataa ni kukataa kubaki katika hali moja. Bwana asifiwe. Na kukaa katika hali moja kunaitwa kudumaa. Mwambie mwenzako, acha kudumaa. Yaani uko vile vile, hauna hatua za ukuaji wala hakuna badiliko linalotokea kwenye maisha yako. Ni tatizo. Mwambie mwenzako ni tatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andika jambo hili litakalo kusaidia. Mungu hapendi nibaki kwenye hali moja kwa muda mrefu kwenye eneo lolote la maisha yangu. Mungu hapendi nibaki kwenye hali moja kwa muda mrefu kwenye eneo lolote la maisha yangu. Sasa kama Mungu hapendi, inakuwaje wewe unaridhika kubaki kwenye hali moja? Na nitakuonesha maeneo mbalimbali utajipambanua. Ukiangalia utagundua tu ya kwamba ni umri unaoongezeka, lakini maeneo mengi kwenye maisha yako hayana badiliko. Mungu hapendi tubaki kwenye hali moja katika eneo lolote la maisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Mungu anatarajia kuona maisha yetu yanapokea hali iliyo bora zaidi kwenye kila eneo, kila siku. Ngoja nikuoneshe ukweli huo. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 12 mpaka wa 14. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 14. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Ona hilo neno, yatakapoongezeka, na fedha na dhahabu yako itakapoongezeka. Ona tena, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia najua mna safari ndefu, mnapiga hatua kuielekea nchi ya ahadi yenu, lakini naomba mfahamu jambo moja: kabla hamjaingia kwenye nchi ya ahadi, maisha yenu lazima yapokee badiliko chanya kwenye kila hatua. Ngoja nikwambie, Wakristo wengi mnasubiri Mungu awalete kwenye kilele cha ahadi zake ndipo mseme Bwana ametusaidia. Wakati Mungu anapokutazama anafurahishwa na hatua zako za kila siku unaposogea kiwango kimoja kwenda kingine. Anasema utakapokula na kushiba. Anasema lakini sitaki muishie kwenye kula na kushiba. Anasema utatoka hapo utaenda kwenye kiwango cha pili utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Maana yake kiwango cha maendeleo yako kitakapoenda next level. Bwana asifiwe. Alafu baadaye anasema dhahabu zako na ng'ombe zako na miradi yako itakapoongezeka. Alafu ndipo anamalizia anasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Maana yake anawaambia natarajia kuona maisha yenu hayabaki katika hali moja. Kwenye kila eneo, kila siku unapiga kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Inua mikono yako na ukiri maneno haya. Roho Mtakatifu, kuanzia leo ninakataa maisha yangu kubaki kwenye hali moja katika eneo lolote la maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kila sababu inayozuia maendeleo chanya kwenye maisha yangu ninaiharibu kwa jina la Yesu. Ninaiharibu kwa jina la Yesu. Ninapokea neema ya badiliko kwenye maisha yangu. Anaonyesha Mungu ya kwamba anatarajia kwenye maisha yetu asituone tukiwa tunabaki kwenye hali moja. Na ngoja nikwambie, kubaki kwenye hali moja kwa muda mrefu kunazuia hatua zako kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Kwa nini ni muhimu kukataa kubaki kwenye hali moja? Kwa sababu unapobaki kwenye hali moja kwa muda mrefu kunazuia na kuchelewesha hatua zako nyingine kwenye maeneo mengine ya maisha. Ngoja niwaoneshe mfano wa mtu ambaye alibaki katika hali moja kwa muda mrefu na hakuna kitu kilionekana kikitokea kwenye maisha yake. Ngoja nikuonyeshe hapa. Angalia kitabu cha Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 9. Kitabu cha Yohana 5:1 mpaka 9. Ukisoma hapo utaona habari za mtu mmoja ambaye kwa muda wa miaka 38, mwambie mwenzako miaka 38. Biblia inasema alikuwa mahali pale katika pembeni mwa kile kisima akiwa hawezi. Miaka 38 amebaki kwenye hali moja. Watu aliokuwa nao, watu walikuwa wana tatizo kama la kwake, wamekaa kwenye eneo moja wanasubiri malaika wa uponyaji ashuke kwenye maji na wa kwanza kuingia apone. Miaka 38 amewekwa pale. Kuna watu waliletwa akawaona kwa macho yake wanaingia wanapona, lakini yeye yuko pale pale. Mwambie mwenzako inaumiza sana. Najaribu kukaa kwenye nafasi ya huyu ndugu. Wakati Yesu anafika anazungumza naye, anamweleza uchungu wa moyoni ya kwamba nimekaa mahali hapa miaka mingi, Na kila malaika anaposhuka, upo maji yako tayari ili nipone, lakini hakuna mtu wa kuniingiza. Maana yake ni kwamba ninajihisi ni kama nina bahati mbaya. Kuna watu mnajihisi kwenye maisha ni kama mna bahati mbaya, eh? Ni kama wengine ndo wamebarikiwa hivi, alafu wewe ni kama Mungu anakupotezea yani. Mwambie mwenzako sio kweli. Alikuwa na uchungu moyoni. Kwa nini? Kubaki katika hali moja kwa muda mrefu, wakati watu ulio nao maisha yao yanapiga hatua, huwa inasababisha uchungu na maumivu ndani ya moyo. Ndio ukweli. Mwambie mwenzako ni hivyo. Biblia inasema akamweleza Yesu miaka 38, moyo wake ukawa unaumia. Lakini napenda kitu kimoja kuhusu huyu mtu. Pamoja na kukaa pale kwa miaka mingi, bado hakukata tamaa, akaamua kuondoka. Aliendelea kubaki. Alijua iko nafasi ya Mungu kuachilia badiliko kwenye maisha yangu. Nisikilize, inawezekana upo kwenye hali fulani kwa muda mrefu. Umejitahidi kuomba na kumaliza kila aina ya mifungo, siku 21, 40, mpaka saizi unafikiri kwenda siku 100. Ni vizuri tu mwambie mwenzako haina shida. Lakini katika vyote hivyo, moja ya kitu muhimu ambacho hutakiwi kupoteza ndani ya moyo wako ni kuendelea kuamini ya kwamba kuna siku Mungu atanisaidia na kubadilisha hali yangu. Kuna siku Mungu atanisaidia. Na naomba nikwambie, ile kwamba mifumo rasmi imeshindwa kukuvusha na kukutoa kwenye hali ulionayo haimaanishi ya kwamba hali hiyo haiwezi kupokea badiliko. Mfumo rasmi ulikuwa ni malaika akishuka, atakayekuwa wa kwanza kuingia ndo atapona. Kuna wakati Mungu anaweza kuachilia msaada kwenye maisha yako nje ya mfumo rasmi unaotumika kuwapeleka watu na kuwafikisha wanakotakiwa kufika. Inawezekana mfumo rasmi ukiumwa lazima ukatibiwe, matibabu yamegoma. Ile kwamba wamesema ugonjwa ulio nao hauwezi kupona haitoshi kuhitimisha moyoni mwako. Mungu aweza kutumia mfumo usio rasmi kuyatoa maisha yako kwenye hali yako. Bwana asifiwe. Mfumo rasmi ni lazima watu waandike application za kazi zinapotangazwa, uitwe kwenye interview ili uende ukafanye kazi, na atakayeshinda ndio anapewa. Mungu anaweza kuamua mfumo usio rasmi kama alivyomtafuta Daudi alipokuwa polini, mfalme akatuma watu, jamaa akaingia ikulu, maisha yakaanzia hapo. Mwambie mwenzako inawezekana. Usifunge fahamu zako kwenye mfumo rasmi. Ni mzuri na unafanya kazi, lakini Mungu aweza tumia chochote kufanya lolote kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo miaka 38 huyo mtu alikaa, lakini mwisho wa siku Yesu akafika pale. Biblia inasema baada ya hapo huyu mtu akapona, akaondoka, akaendelea na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuendelee mbele tena kidogo. Andika jambo hili litakusaidia. Kila kitu kwenye maisha yetu chenye uhai kimekusudia kukua na kuwa na matokeo makubwa. Kila kitu kwenye maisha yetu kimekusudiwa kukua na kuwa na matokeo makubwa. Yaani kila kitu kwenye maisha yako wewe, kwa sababu wewe ni kiumbe hai, kimekusudiwa kukua na kuwa na matokeo makubwa. Kwa hiyo uhai katika maeneo mbalimbali ya maisha yako ni kiashiria cha ukuaji wako katika maisha. Kila eneo la maisha yako Mungu amekusudia likue. Mungu amekusudia lipokee sura mpya. Ngoja nikuoneshe maeneo mbalimbali ambayo hata Mungu kwenye neno lake ameonyesha namna ambavyo anatutazamia tuwe tusiwe vile tulivyo kila siku. Eneo la kwanza ni eneo la kiroho. Eneo la kiroho, eneo la mahusiano yako na Mungu. Au andika eneo la mahusiano yangu na Mungu.
Mungu amekusudia hilo eneo ukue. Kila mwaka tunapanga malengo mengi, tunapanga mipango mingi. Kwa kiwango gani hali zetu za kiroho zimekuwa na kuongezeka? Watu wengi wanaanza mwaka wakipanga mipango ya namna ya biashara kukua, lakini hawapangi namna ya hali yao ya mahusiano yao na Mungu kuongezeka. Kwa hiyo unajikuta una wokovu ule ule, lakini maisha yako yamebaki vile vile, haupigi hatua. Eneo mojawapo la kwanza, mfano tu, ambalo Mungu amekusudia kuwa na ukuaji ni eneo la mahusiano yako na yeye, ile hali yako ya rohoni. Angalia Petro wa kwanza 2 mstari wa kwanza na wa pili. Petro wa kwanza 2:1 na 2 anasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Mstari wa pili ndio nilikuwa nautaka sana. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Anawaambia hivi, ninyi kama watoto mliozaliwa katika imani, Mungu hatarajii kuona hali zenu za kiroho, hali za mahusiano yenu naye zinabaki kwenye kiwango kimoja. Anasema natarajia kuona kila siku hali zenu za rohoni zinakuwa na kuongezeka. Na anasema njia mojawapo ya kukuza hali yako ya rohoni ni kulifahamu na kulielewa neno la Mungu. Shida tulionayo makanisani ni moja. Tuna Wakristo wengi mnaojifunza neno la Mungu kimaslahi na sio neno la Mungu kwa lengo la kukua katika uhusiano wako na Mungu kwa kumfahamu. Wengi hata maandiko mnayoyajua ni yale yanayowasaidiaga na kuwabaka kwenye shida na matatizo mlionayo. Uongo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sitakufa bali nitaishi. Sitakuwa mkia bali nitakuwa kichwa. Mwambie mwenzako mna maandiko pendwa. Mungu anatarajia hali yako ya kiroho, mahusiano wako na wewe yasibaki katika hali moja. Kama mtoto mchanga katika imani anatazamia kuona unakuwa katika eneo la ufahamu. Na ndiyo maana nawaambia, na nimewahi kuambia hapa, kanisa lolote wasilokufundisha neno la Mungu kwa usahihi lenye kukusaidia kukua na kuongezeka katika ufahamu, kanisa hilo ni kusanyiko kama mikusanyiko mingine yoyote ya kijamii. Lengo la Mungu ni kutuona tunakuwa, tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata ukiwepo hapa kanisani, ukiona fundisho tunalokufundisha halikupi kukua na kuongezeka na hali yako ya kiroho inabaki kama ilivyo, my dear friend, tafuta mahali salama kwa ukuaji wa roho yako, usife. Na ndio maana huwa nawaambia usiabudu kanisa kwa sababu lipo karibu na unapokaa. Hata kama linakugharimu kupanda gari tatu kwenda, lakini ukienda ukifundishwa unakuwa na kuongezeka katika ufahamu. Nenda, mwambie mwenzako nenda. Mungu anatarajia anapokutazama na kukuangalia tangu ulipookoka na mpaka sasa unavyoendelea, aone ya kwamba hali yako haibaki katika hali inayofanana kama ulivyokuwa. Jifanyie tu tathmini ya kawaida. Tangu ulipookoka ni muda gani umepita mpaka sasa, unaona badiliko la ukuaji kiasi gani? Kuna watu wameokoka, kitu pekee wanachoweza kusema tangu wameokoka, walibadilisha dhehebu kutoka dini waliokuwa wanasali, wameingia kwenye dhehebu jipya. Basi umekuwa na kuongezeka kiasi gani? Maisha yako yanabadilishwa na neema ya wokovu kiasi gani? Unapoingia mwaka mpya, Mungu anataka eneo la kwanza Kuona badiliko la kweli kwenye maisha yako ni hali yako ya rohoni na mahusiano yako na yeye. Jifanyie tathmini tu, hali yako ya ibada na Mungu mwaka jana na mwaka huu ikoje? Hali yako ya maombi ikoje? Hali yako ya utoaji wa sadaka na matoleo ikoje? Unakuwa ama umedumaa? Muulize mwenzako, unakuwa ama umedumaa? Mungu anatazamia kuyaona maisha yetu yakipokea badiliko. Unapoingia mwaka mpya, hakikisha eneo la kwanza ambapo hali yako haibaki kuwa ile ile ni eneo lako la kiroho, hali ya mahusiano yako na Mungu. Inua mikono yako mahali ulipo na ukiri maneno haya. Roho Mtakatifu, naelekea mwaka mpya, ninaomba nisaidie hali yangu ya rohoni ikue na kuongezeka, nifike katika kimo cha utimilifu wa Kristo. Ninakataa kubaki kwenye hali moja kwa muda mrefu. Napokea neema ya kukua na kuongezeka katika hali ya uhusiano wangu na Mungu wangu. Bwana asifiwe. Ngoja nikuoneshe eneo jingine. Pia andika andiko hili kwenye hilo tulipoangalia mara ya kwanza. Wakorinto wa kwanza 14 na mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza 14 na mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza 14:20 anasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuze watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Anasema katika ufahamu, katika uelewa, msibaki kwenye hali moja ya utoto. Nisikilizeni nyinyi watu, hakuna jambo linamuumiza mzazi yoyote kama kuona mtoto hapokei badiliko na maendeleo katika hatua zake za ukuaji. Wale waliosoma masuala ya child development wanaelewa ya kwamba kwenye kila miaka kuna hatua za ukuaji ambazo lazima zionekane kwenye maisha ya mtoto. Madaktari mlioko hapa tunakubaliana, si ndio? Yes. Na ikionekana haendi kwenye trendi ile, maana yake kuna shida mahali, si ndio? Ndio. Kwenye maendeleo ya mtoto, kwenye child development tunazungumza hatua za ukuaji wa mtoto zipo katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni physical development. The way mtoto anavyojifunza kumove, kushika vitu na mambo ya namna kama hiyo, mwili wake, viungo vya mwili na kadhalika. Lakini eneo la pili ni cognitive development, eneo lake la akili na ufahamu. Eneo la kwanza la physical lina mwisho akifikisha miaka 18. Lakini eneo la cognitive development, eneo la akili, tunatarajia siku zote za maisha yake aendelee kukua na kuongezeka kwenye hilo eneo. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ukuaji wa Yesu uligusa maeneo matatu. Na la eneo la tatu ambalo tunalizungumza ni social emotional development. The way anavyoweza kuhusiana na wengine, the way anavyoweza kucontrol hisia zake pale ambapo mambo mengine yanatokea anapohusiana na watu wengine. Biblia inasema mtoto huyu akakua katika hekima, cognitive development, akakua katika kimo, physical development, akimpendeza Mungu na wanadamu, social emotional development. Mwambie mwenzako, Yesu hakuvuka hatua za ukuaji. Kwa hiyo Mungu anatutazamia kama watoto tukue. Anasema kama watoto wachanga. Maana yake utu uzima wa mtu upo kwenye fikra zake na sio kwenye umri wake. Mwambie mwenzako, utu uzima wako upo kwenye akili zako na sio kwenye umri wako. Tuna watu wazima wengi sana ambao wamekuwa kiumri lakini wana akili za kitoto. Ndio maana wakikasirishwa kidogo tu hata kwenye ndoa wanaanza ugomvi. Mpaka unajiuliza, jamani, nini nao? Kwani kumwambia tu hivi ndio yani ndio amekasirika hivi?
La akili na ufahamu. Ufahamu wako kuhusu Kristo unakuwa na kuongezeka kiasi gani? Na mtu asipokuwa na kuongezeka kwenye haya maeneo akabaki kwenye eneo moja, atatusumbua sana kwenye kila eneo la maisha tutakalokutana naye. Maisha yanahitaji watu waliokuwa kiufahamu. Kwa hiyo eneo mojawapo ambalo kila Mkristo lazima akue ni eneo lake la mahusiano yake na Mungu, eneo lake la kiroho. Na njia mojawapo ya kukua ni kuongezeka katika ufahamu wa neno la Mungu. Eneo la pili ambalo Mungu pia anatazamia kuona kila Mkristo anakuwa ni eneo la uchumi. Eneo la uchumi. Eneo la uchumi. Eneo la uchumi. Tumeona kwenye lile andiko letu la wakati ule anasema nini? Utakapokula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake na wanyama wako na mifugo itakapoongezeka. Mungu anasema sitarajii kuona hali yako ya uchumi inabaki katika hali moja kwa muda mrefu. Nisikilizeni ninyi watu wa Mungu. Wakristo wengi tumefikiri ya kwamba eneo la uchumi sio eneo la muhimu sana na halina manufaa sana kwenye ufalme wa Mungu. Uongo. Huwa nawaambia hapa, utajiri sio dhambi kama ambavyo umaskini sio utakatifu. Mwambie tena mwenzako, utajiri sio dhambi kama ambavyo umaskini sio utakatifu. Eneo la uchumi ni eneo muhimu sana kwa sababu Mungu analitegemea kwa ajili ya ukuaji wa mambo ya ufalme. Leo dunia inatangaza mambo mengi kwenye TV na mitandao ya kijamii inayoharibu watoto wetu na vijana wetu, kwa sababu kuna watu wenye fedha wamewekeza nguvu nyuma yake. Kuna wahubiri wengi wazuri na wanainjili nzuri sana, lakini watu hawawajui na hawawafahamu. Kwa nini? Sio kwa sababu hawana upako, sio kwa sababu hawana neno, hawana nguvu ya uchumi yenye kuwashika na kuwapeleka watu wanakotakiwa kufikiwa. Mnanielewa vizuri eh? Ndio maana Mungu anataka eneo hilo ni eneo ambalo halipaswi kubaki vile vile. Yaani jifanyie tathmini kila mwaka, hali yangu ya uchumi imekuwa bora kiasi gani nikilinganisha na mwaka jana? Vitu gani vya kimaendeleo ambavyo nimevifanya ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka jana? Mungu hakusudii kuona unabaki kwenye hali moja katika eneo la uchumi. Na ngoja nikwambie, eneo lako la uchumi lisipobadilika, eneo lako la sadaka ni ngumu sana kubadilika. Eneo lako la uchumi lisipobadilika, eneo lako la matoleo ni ngumu sana kubadilika. Na huwa nawaambia, msidharau nguvu ya fedha. Mwambie mwenzako usidharau nguvu ya fedha. Mnakumbuka habari za Yesu? Nawaambiaga hapa habari za wale maaskari eh? Askari ambao walishuhudia kabisa kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Si Biblia inasema waliona eh? Nini kilitokea? Asubuhi walipofuatwa na wale watu wenye fedha, Biblia inasema wakawapa fedha, wakawaambia hivi, nendeni mkaseme ya kwamba wanafunzi wake walikuja wakamuiba. Na wale watu walipopigwa shekeli, Biblia inasema wakaondoka na ule ushahidi, wakapotosha ushahidi wa kweli wa kufufuka kwa Yesu. Na mpaka leo Wayahudi hawaamini ya kwamba Yesu alifufuka. Kwa nini? Wajinga wachache tu walitoa fedha, ushuhuda ukabadilika. Maana yake wale watu wasingepewa zile fedha, wangesema ukweli, maana waliuona, maana walijua. Watu wanaweza kuipotosha kweli ya Kristo ikiwa hatutakuwa na nguvu ya uchumi yenye kutusaidia kuwafikia watu mahala mahala kwa habari njema za Yesu, waifahamu kweli. Nikihubiri hapa kanisani na wahubiria watu wachache sana ukilinganisha na watu wanaonisikiliza kwa njia ya redio na mitandao ya kijamii wakati huu. Mungu anataka ukue na uongezeke kwenye eneo lako la uchumi, usibaki kwenye hali moja.
Kila mwaka jifanyie tathmini, hali yangu ya uchumi imepokea badiliko kiasi gani, na ukatae kubaki kwenye hali moja kwa muda mrefu. Ukiona hakuna badiliko kwenye hali yako ya kiuchumi, ni dalili ya wazi ya kwamba kuna mauti inakutafuna kwenye hilo eneo. Naomba nikuoneshe andiko hapa. Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka wa 14. Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka 14 inasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Ona hilo jambo. Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Sasa nasikia hivi, anaposema Bwana akambariki iko hivi, baraka ya Mungu kwenye maisha ya mtu huwa haimwachi mtu kubaki kwenye hali ile ile aliyokuwa nayo kabla baraka ya Mungu haijawasili. Narudia tena, baraka ya Mungu kwenye maisha ya mtu huwa haimwachi mtu katika hali ile ile aliyokuwa nayo kabla baraka hiyo haijawasili. Ukitaka kujua kwa kiwango gani baraka ya Mungu kwenye eneo lolote inatenda kazi kwenye maisha yako, angalia badiliko linalotokea kwenye hilo eneo kwenye maisha yako. Baraka ya Mungu haiwezi kuwepo juu ya maisha ya mtu na ikamwacha mtu kwenye hali ile ile aliyokuwa nayo. Haiwezekani. Ni jambo linalonishangaza sana. Tuna Wakristo wengi wenye nyimbo nyingi na maneno mengi, nimebarikiwa, nimebarikiwa, lakini tukiangalia maisha yako hatuoni badiliko. Tunakuona yule yule. Baraka ya Mungu juu ya maisha ya mtu lazima iathiri maisha yake na kumfanya kuwa mtu mwingine. Mwangalie Yakobo alipokutana na Bwana, ile encounter ilibadilisha maisha yake. Angalia Ibrahim alipokutana na Mungu, maisha yake yalibadilika. Mwangalie Mtume Paulo alipokutana na Yesu, maisha yake yalibadilika. Mwangalie Zakayo aliyekuwa mwizi na anayedhulumu, alipokutana na Yesu alibadilika. Baraka ya Mungu kwenye maisha ya mtu imebeba nguvu ya kubadilisha maisha yake na kumfanya asibaki vile alivyokuwa. Tutoke kwenye ukiri na maneno, tutake baraka hizo ziwe halisi kwenye maisha yetu ya kila siku, kila mwaka. Bwana asifiwe. Tunaelewana wanangu? Oh, tuendelee hapo. Anasema hivi 13. Na mtu huyu akawa mkuu. Baraka ilipokuja sasa, akazidi kustawi. Ona hilo neno akazidi, maana yake maisha yake yakaendelea kupokea badiliko. Akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Ona hilo neno, hata akawa mkuu sana. 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu, yani wakamuonea wivu. Baraka ya Bwana ilipokuja juu yake, nini kilitokea? Biblia inasema huyu mtu akazidi kuongezeka, akazidi kufanikiwa, akazidi kustawi kwa kiwango ambacho wenyeji wa nchi wakamuonea wivu. Ukiona hakuna mtu anayeona wivu kwenye maisha yako kuhusu wewe, ni dalili ya wazi ya kwamba maisha yako hayapokei badiliko, yako vile vile kila siku. Hata nguvu za giza haziwezi kushindana na mtu ambaye hawamuoni anasogea. Yaani hawakuoni ukikua kwenye maombi Francis, hawakuoni ukikua kwenye ibada, ukikua kwenye neno. Yaani kwa nini tuje kufanya vita na wewe? Tunatafuta nini sasa? Yaani kwa nini watawapoteze rasilimali? Angalia, watu wengi wanaoanza kuwa serious sana kwenye maombi huwa wanakutana na vita. Watu wengi wanaoanza kuwa serious sana kwenye mambo ya Mungu huwa wanakutana na upinzani. Ni dalili ya wazi kwamba ulimwengu wa roho umeanza kutambua ya kwamba kuna namna huyu mtu anabadilika, kuna viwango vipi anasogea. Tusipofanya naye vita ipasavyo, kuna mahali atafika huyu.
Mahali atafika huyu. Biblia inasema katika eneo lake la uchumi Isaka akaendelea kukua, akaendelea kuongezeka, akaendelea kustawi. Na nitakuonesha baadaye mambo yanayochochea ustawi wa mtu aliyeokoka. Tutaendelea kwenye hili somo, utaona. Ili utoke kwenye kuwa katika hali moja kwa muda mrefu, nini unatakiwa kuwa nacho, nini unatakiwa kufanya ili utoke kwenye hiyo hali? Kwa sababu nikikuonyesha na nisikwambie nini cha kufanya, nitakuwa ni sawa na sijakusaidia, ila nimekuongezea huzuni moyoni mwako. Hali yake ya uchumi ikaendelea kubadilika, akatoka hatua moja akaenda hatua nyingine. Hali yako ya uchumi ikoje? Ikoje? Inazidi kuwa bora au inazidi kuwa ngumu zaidi? Inapokea uhai ama inazidi kupoteza tumaini kabisa? Mungu amekusudia eneo jingine la pili katika maeneo mengi kuona haubaki katika hali moja, na kila mwaka ukatae kubaki kwenye hali moja, ni eneo lako la uchumi. Mwaka jana ulikuwa unalia hela ya kula kwa siku, mlo wa siku nzima ni shida, na bado mwaka huu unapitia hali ile na unaona sawa tu. Unaona sawa tu. Mwaka jana hali ya kipato chako ilikuwa haikutoshi. Ili mambo yaende lazima fedha ikiingia ukakope, na wakati mwingine madeni yanakuzidi mpaka unaogopa wanakutishia kwenda kukufunga, na unaona sawa tu. Kila wakati unapanga nitaanza kujenga, nitaanza kujenga, kila siku hata kuanza msingi huwezi, na unaona sawa tu. Hali yako ya uchumi inapokea badiliko kiasi gani? Mungu anakusudia kuona, na tumeona kwa uthibitisho wa maandiko. Eneo la tatu ambalo Mungu amekusudia tukue ni eneo la huduma na utumishi. Eneo la huduma na utumishi. Eneo la huduma na utumishi. Naomba ufahamu jambo hili. Kila Mkristo ni mtumishi wa Mungu. Kila Mkristo ni mtumishi wa Mungu. Na Mungu amekusudia kuona tunamtumikia. Nisikilizeni nyie watu. Wakristo wengi makanisani wanaingia na kutoka na hawana utumishi wowote wanaofanya kwenye nyumba ya Mungu, na wanaona ni sawa. My dear friend, badilisha mtazamo wako. Mwambie mwenzako, badilisha mtazamo wako. Ukisoma vizuri kwenye habari ya wana wa Israel, wakati Mungu anazungumza na Farao, anamwambia hivi, waruhusu watu wangu waende wakanitumikie. Waruhusu watu wangu waende wakanitumikie. Mungu anamwambia, sababu mojawapo inayonifanya niwatoe hawa watu kwenye nchi ya ahadi, nchi ya hii waende kwenye nchi ya ahadi, ni ili wakanitumikie. Na nisikilize nikwambie jambo jingine. Unaweza kuwa unatumika katika nyumba ya Mungu, lakini Mungu hakufahamu kama wewe ni mtumishi wake. Unaweza kuwa unatumika kwenye ufalme wa Mungu na Mungu hakutambui kwamba wewe ni mtumishi wake. Na Yesu alisema kuna siku ile watu watasema, Bwana tulitoa pepo kwa nini? Kwa jina lako. Atasema siwajui, ondokeni. Unapomtumikia Mungu, jiulize swali hili: Mungu ananitambua kwamba mimi ni mtumishi wake? Mbingu zinanitambua kwamba mimi ni mtumishi wake? Na ndiyo sababu wanafunzi wa Yesu walipotumwa kwenda kwenye mission, walipokwenda kuhubiri, wakati wakiwa wamerudi, wakasema tumeona miujiza mikubwa inatendeka, tumeona watu wakipona, tumefanya kazi nzuri ya injili. Yesu akawaambia, msifurahi kwa utumishi mliofanya, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Unaweza ukawa unatumika kwa namna yoyote kwenye nyumba ya Mungu, lakini mbingu zinapokutazama hazikuoni kama wewe ni mtumishi wake. Na huu ni wito wangu kwa vijana na watumishi wa Mungu wote wanaonisikiliza kwa njia ya redio na tulioko mahali hapa. Jambo la kwanza sio utumishi, jambo la kwanza ni majina yetu kuwepo kwenye kitabu cha uzima.
Nasema jambo la kwanza sio utumishi, jambo la kwanza ni majina yetu kuwepo kwenye kitabu cha uzima. Wakati Mungu anawalipa watu sawa na utumishi wao, cha kwanza anaenda kuangalia majina yao yapo kwenye kitabu cha uzima. Ukilifahamu jambo hilo na kanisani watu wangejua hivyo, tusingekuwa na waimbaji wazinzi madhabahuni, tusingekuwa na wachungaji wazinzi sirini, tusingekuwa nao, tusingekuwa nao. Hakuna sababu ya kutuburudisha kanisani. Kanisani sio mahali pa burudiko. Kanisa sio celebration center. Kanisa ni training center, mahali ambapo watu wanakuja kujifunza ili kuwa wale ambao Mungu amewakusudia, alafu watoke kwenda kuupindua ulimwengu wao. Utumishi wetu kwa Mungu lazima ukidhi vigezo. Sisi tunajua tulio watumishi wa umma. Kuna sifa za mtumishi wa umma, na ukipungukiwa tu sifa mojawapo, kazi hauna, wanakuchomoa. Na sifa mojawapo ni uadilifu. Uadilifu. Mungu anapoangalia utumishi wetu, haangalii kwanza namna tunavyotumika kwa bidii, anaangalia hali ya uhusiano wetu na yeye kabla ya utumishi wetu. Katika eneo la utumishi, Mungu anakusudia kuona na huduma tunakuwa na kuongezeka. Tuangalie mfano wa maandiko hapa kadhaa. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 12 mpaka mstari wa 15. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 mpaka mstari wa 15. Matendo ya Mitume 5:12 mpaka 15, Biblia inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman. 13. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Mstari wa 14. Walioamini wakazidi kuongezeka. Nataka neno wakazidi kuongezeka kwenye ile huduma walioifanya. Wakazidi kuongezeka. Aha, kwa Bwana wengi wanaume na wanawake, hata ikawa katika njia kuu toka nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Biblia inasema mitume walipokuwa wanafanya huduma, dalili mojawapo ya kwamba Roho wa Mungu yupo nao kazini ni idadi ya watu walioamini walipozidi kufanya nini? Kuongezeka. Nisikilizeni, katika kila eneo la utumishi Mungu anataka kuona ongezeko kwenye eneo hilo. Moja ya kitu ambacho hatupaswi kuridhika nacho ni kumtumikia Mungu na kufika kwenye kiwango cha kuona ya kwamba inatosha. Usipumbaizwe na matokeo mazuri unayoyaona kwenye utumishi wako. Mungu anatarajia kuona ongezeko. Nimekutana na shida kwa wachungaji wengi sana. Akianza huduma na watu wawili, watatu, wanne, wakishafika 100, 200, 300, anaona ni kama amemaliza. Mungu hajawahi kuona tunatosha. Anataka kwenye utumishi na huduma kila siku aone ongezeko. Na huduma yoyote ongezeko lake linapimwa kwenye mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kiwango cha watu wanavyomuelewa Mungu na kumtumikia. Na jambo la pili ni idadi ya watu wanaoongezeka katika utumishi ambao Mungu amemuitia. Huwa ninaangalia hili kanisa miaka miwili mitatu nyuma tulipoanza na sasa, kwa wale waliokuwepo tangu mwanzo, kuna namna kabisa mnaona kuna nguvu na neema ya ongezeko inatenda kazi katikati yetu.
Waliokuwepo wanajua wakati tunaanza. Na kuna mahali kabisa ninaona miaka 5, miaka 10 ijayo, kuna mahali Mungu atakuwa ametufikisha na kutupeleka. Ni shauku yangu kuona ukuaji kila siku, kwa sababu Mungu hataki tudumae. Mwambie mwenzako, Mungu hataki tudumae. Mwambie tena, Mungu hataki tubaki kwenye hali moja. Na nisikilizeni, wachungaji wengi au watumishi wengi, nazungumza hapa kwa sababu kwa wengine ni watumishi kwa namna mbalimbali na wengine wananisikiliza. Wengi wengi wanataka kuona Mungu akiwaleta watu wengi kwa wakati mmoja. Wanashindwa kuwatengeneza na kuwatrain vizuri wachache walio nao ili wakawe chachu ya kuwaleta wengine kwa Kristo. Yesu alipokuwa na wanafunzi alikuwa na watu 10 na ngapi? 12 tu. Lakini wale watu ndio wanaitwa wapindua ulimwengu. Leo Kristo duniani kote umeenea kutoka kwa watu wachache. Kwa nini? Kazi moja wapo ya kiongozi ni kuwatengeneza watu wa kawaida ili wapate uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko kawaida. Katika ninyi wachache Mungu atajipatia wengi mahali hapa. Nasema katika ninyi wachache Mungu atajipatia mamia na maelfu mahali hapa. Katika eneo la huduma na utumishi, usikubali kubaki kwenye eneo moja, kwenye hali moja kwa muda mrefu. Kuna roho za kudumaa zinafanya kazi makanisani. Nilipokuja Kilimanjaro, kuna watu wakawa wananiambia kipindi naingia kwenye huduma ya kwamba Kilimanjaro ni ngumu sana. Kilimanjaro watu hawaokoki. Kilimanjaro makanisa hayakui kwa kasi. Nikasema potelea kwa mbali, kusudi la Mungu halijawahi kushindwa kuwaleta watu kwake. Si leo mko hapa na mnaendelea kuongezeka? Na kuna mahali, na lile kanisa letu la kuanzia watu 3,000 tutalijenga. Nasema lile kanisa letu la kuanzia watu 3,000 kuna siku tutalijenga. Kwa nini? Nilijua ya kwamba Mungu hajakusudia nibaki katika hali moja kwa muda mrefu. Huko kunaitwa kudumaa. Yafanyie maisha yako tathmini, ili unapoingia mwaka mpya uanze kumwambia Mungu, ninakataa mwaka huu kubaki katika hali moja. Hali yako ya kiroho lazima ipokee badiliko. Hali yako ya maombi na kujifunza neno lazima ipokee badiliko. Hali yako ya kupenda ibada na sadaka lazima ipokee badiliko. Hali yako ya uchumi lazima ipokee badiliko. Kila eneo la maisha yako Mungu hajakusudia ubaki kwenye hali moja kwa muda mrefu. Anataka upokee hatua kwenda viwango vingine. Hali yako ya mahusiano ikoje? Wale mlio kwenye ulimwengu wa mahusiano mnaendeleaje huko? Mbona upo kwenye mahusiano ya miaka 3, mwaka wa 4, mwaka wa 5, mwenzetu hatuoni dalili za ndoa na umekaa tu hapo, unafanya nini? Muulize mwenzako, unafanya nini? Yaani unasubiri nini? Unajua kuna tofauti kati ya kuvumilia na kujikaza, eh? Kuna tofauti kati ya kuvumilia na kujikaza. Yaani ukiangalia hauioni kesho, hauoni unakokwenda. Zaidi sana unaona anguko lako mbeleni, lakini bado upo tu. Mwingine anasema hapa, mtu anasema atabadilika. Atabadilika. Na ngoja niwaambie ninapomalizia. Moja ya kosa kubwa wanaolifanya vijana wengi linayoyagharimu maisha yao, na nimewaambia hapa mara kadhaa, ni kuona tabia na vitu fulani fulani ambavyo unaviona au watu wanakwambia na ni kweli, alafu unajidanganya unasema akinioa, nikimuoa atabadilika. Mwambie mwenzako uongo. Ndoa sio eneo la badiliko, ni eneo ambalo watu wanadhihirisha uhalisia ambao walikuficha mlipokuwa bado hamjaoana. Sio eneo la badiliko. Unajua mchungaji, hamna shida, huyu kaka hajaokoka, lakini mstaarabu. Mchungaji mstaarabu, ana shida, amesema hana shida na imani yangu, yuko tayari kuja kanisani.
Muulize mwenzako, we Yesu. Kama kazi ya msalaba haijamuokoa, wewe unaweza ukamuokoa? Usijitwike mizigo mizito ambayo huwezi kuibeba. Leo kuna watu wanalia, wana uchungu kwenye ndoa. Ninawaambia kama baba yenu ili wasaidie. Mimi ni mchungaji, nimekutana na watu, tumeshauri watu, tumeona waliambiwa wakajihisi ni wenye akili. Na ni kwa sababu kiwango cha upendo kinapokuwa juu, matumizi ya akili huwa yanaenda chini. Hapo ndipo shida inapoanzia. Msomi mwenye akili na reasoning capacity kubwa anaweza akareason kitoto akipenda. Sijui mnapatwaga na nini. Mapenzi upofu. Ukioa na kuolewa wewe utasikia, utaona, utaongea wewe. Mwambie mwenzako vina muda. Kama huoni viashiria vizuri, hali ni ile ile, ni wakati wa kusign out. Na ninakuombea kuanzia leo, ninavunja kila mahusiano ya wazi na ya siri ulio nayo ambayo hayakupeleki kwenye hatima. Nasema kama mchungaji wako nikiwa kwenye madhabahu, ninavuruga kila mahusiano ya siri na ya wazi kama yapo ambayo hayakupeleki kwenye hatima. Hakuna sababu. Hakuna sababu. Kuwa na mchumba sio amri ya 11 kwamba kila binti lazima achumbiwe na kila kijana lazima achumbiwe. Mwambie mwenzako, uchumba sio amri ya 11. Kila siku unashindwa kuja kumfanyia Mungu ibada, una maumivu, una mawazo, ukija kanisani unacheka, ukitoka nyumbani kule nyumbani unalia. Ya nini sasa? Tunapoingia mwaka mpya, jifanyie tathmini kwa upya. Usibaki kwenye hali yoyote katika hali ile ile. Hata kama unajihisi ni kama umefanikiwa, hata kama unajihisi ni kama umesogea, Mungu anataka kuona maisha yako yanapokea hatua, unatoka kiwango kimoja unaenda kiwango kingine. Haina maana kutokuridhika. Biblia inasema utaua na kuridhika ni nini? Ni faida. Kuna tofauti ya kuridhika na kutamani kuwa sehemu nyingine zaidi. Hali ya ufaulu wako ikoje? Mwaka jana GPA ilikuwaje? Ifikirie ile GPA ya mwaka jana kama wewe unasoma. Ilikuwaje? Tamani mwaka huu upande uende viwango vingine zaidi. Na nitakuonesha hapa kwenye session nyingine wiki ijayo mambo ya muhimu kuzingatia ili kubadilisha hali yako, ili utoke kwenye hali moja uone badiliko likitokea na kwenda viwango vingine kwenye maisha. Mungu hapendi kuona unabaki kwenye hali moja kwa muda mrefu. Anatamani kuona kila siku maisha yako yanapokea badiliko. Inawezekana kuna hali imeharibika, haiko sawa. Mungu ni bingwa wa kutengeneza kila kilichoharibika kwenye maisha ya mtu. Nasema Mungu ni bingwa wa kutengeneza kila kilichoharibika kwenye maisha ya mtu. Naomba tusimame. Tumeona mambo muhimu kuyakataa, kila Mkristo kuyakataa unapoingia mwaka mwingine. Tunatarajia kuingia kwenye mwaka mpya, tunatarajia kwenda kwenye mwaka mwingine. Jambo mojawapo muhimu kulikataa, kataa kubaki kwenye hali moja. Hali yako ya rohoni, ya mahusiano yako na Mungu, mwambie Mungu nataka kwenda viwango vingine. Hali yako ya uchumi iende viwango vingine. Hali yako ya uchaji wa Mungu iende viwango vingine. Mwambie Mungu ninakataa kubaki kwenye hali moja katika eneo lolote. Kila nguvu inayonizuia nisipige hatua, kila nguvu inayonifanya nisitoke hapo kwenda viwango vingine, ninaishughulikia na kuikataa katika ulimwengu wa roho. Ninakataa kubaki kwenye hali ya uchungu. Ninakataa kubaki kwenye hali ya maumivu. Ninakataa kubaki kwenye hali ya kudumaa. Maisha yangu, pokea neema mpya, pokea uhai mpya utakao kutoa mahali ulipo na kukupeleka viwango vingine. Tuweze tukaimbe wimbo huu wa kuabudu, na baada ya hapo kila mmoja akaombe. Mwambie Mungu, nataka badiliko kwenye maisha yangu.
Ninakataa kuingia mwaka mwingine na kuanza na kwenda kumaliza mwaka ujao nikiwa katika hali ile ile niliyokuwa nayo kwenye eneo fulani. Ninakataa ugonjwa kwenye maisha yangu. Ninakataa hii hali ya ndoa yangu namna inavyoenda. Mungu, nimechoka, ninakataa. Wewe uliyemtokea yule mtu aliyekuwa kwenye kando ya kile kisima kwa muda wa miaka 38, Bwana ukatumia mfumo usio rasmi, ukafanya kinyume na sheria na taratibu zilizopo. Ninaomba basi achilia neno lako litakalonitoa katika hali yangu na kuleta badiliko nitakalolifurahia siku zote za maisha yangu.